Wa idha takhasama ithnani, na pindi wanapoteta na kugombana watu hao wawili. Sisi ni wanadamu, kuna wakati huwa tunafanya nini? Tunapishana, tunakwazana. Kwa hiyo pindi watu wawili wanapokuwa wamekosana, fa afdaluhuma, yule mbora katika hao wawili waliokosana, alladhi yabda'u bisalami, ni yule ambaye ataamua wa kwanza kumsalimia mwenzake. Huyu ndio bora amama Allah. Kweli mmekwazana mpaka mkafikia mahala mkapeana maneno ambayo ni mabaya. Wewe mimi nikifa usisimame kwenye jeneza langu, nakwambia ukisimama mimi namuomba Allah nirudishie roho yangu ili tukorofisha. Shekhe, unafikia wapi shekhe? Huyo anakuambia atakurudishia roho nani shekhe? Kisa umekosana na mtu fulani, usimame mzitwange, alafu urudi ndani ya jeneza ili mradi asikuzike. Nani shekhe? Hakuna shekhe. Sasa ikiwa mathalan mna chuki kama hizo, imefikia mahala hamsalimiani, imefikia mahala huyu akipita huku yule anapita huku, mbora katika hawa wawili ni yule ambaye ataamua moyo wake kupigana nao akaushinda, akaamua hapana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe unakuwa bora shekhe. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lihadithi Abi Ayyuba, kwa hadithi ambayo ni ya Abi Ayyub radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye amesema, la yahillu limuslimin, sikiliza maneno, la yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumuhama na kumgura ndugu yake zaidi ya siku hizo tatu. Yani nyumbani, ima umekosana na mzazi wako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, isizidi siku tatu. Haifai Waislamu kunyamaziana, kugombana, kuteta ikawa imezidi zaidi ya siku tatu. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana watu hawa shekh, ima kwenye njia, ima ni majirani. Fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, huyu anamfungia mwenzake vioo na huyu anamfungia mwenzake vioo. Nini maana yake? Yani huyu akimwona mwenzake amevimba amefura, alafu anamwangalia vibaya, yani anatamani kama yeye ndo malakul mauti amtoe roho moja kwa moja. Kila mmoja akamfungia mwenzake vioo, hataki kumsalimia. Na wakionana pengine mmoja anamwambia mwenzake a'udhu billahi minash shaitani rajim, shaitan, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndio Mtume anasema fayasuddu hadha, huyu anamvimbia huyu, anamkasirikia huyu, wayasuddu hadha, na huyu naye anamkasirikia huyu. Wa khairuhuma, na mbora katika wawili hao waliokosana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye ataanza salamu. Allahu akbar. Wewe ndio utakuwa bora shekhe. Kwa sababu gani? Itakuwa umeushinda moyo wako, umepigana na nafsi yako mpaka ukaiweka chini, ukamweka kwenye nafsi yako nani? Allah. Ukamweka kwenye nafsi yako nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6237, Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 2560. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7660.